Karibu, naitwa Johannes John na karibu kwenye channel hii ya Johannes John. Na leo tunayo mada nzuri inayosema hivi kwamba kwenye maisha yako usije ukaruhusu kuvumilia haya mambo matano, kwa sababu yatakufanya udharaulike, uonekane mtu ambaye hana thamani kabisa hapa duniani, na utakosa ile heshima ambayo unatakiwa uipate hapa duniani. Kwa hiyo hayo mambo ni yapi na kwa nini hasa ni lazima uyaepuke ili uwe salama? Jambo la kwanza kabisa ambalo unatakiwa uliepuke na lisitokee kwenye maisha yako ili uwe salama, usidharaulike hapa duniani, ni watu kukushauri vibaya. Kumbuka kwenye maisha kuna watu wa aina mbalimbali na watu nao interact nao, kila mmoja ana mitazamo yake kuhusu maisha. Kwa hiyo ukiweza kuruhusu kutengeneza company na watu ambao wao ushauri wao ni mbaya, kukushauri kufanya mambo mabaya ambayo hayajengi maisha yako, labda kuspendi ovyo hela, kujihusisha kwenye mapenzi zaidi ya kazi, kupenda sana zinaa, au muda mwingine kuhusika kwenye vitu ambavyo sio vya kujenga, labda vya uharibifu, wizi, ujambazi, kuvuta bangi, kuvuta sigara, kunywa pombe. Haya mambo ukiweza kupata watu ambao watakushauri hivi na ukakubaliana nao, hakika nakwambia maisha yako yatabaki njia panda na utakuwa ni mtu wa kudharaulika sana hapa duniani. Lakini jambo la pili ambalo lazima uliangalie na uliepuke, usije ukawa ni mtu wa kudharaulika, ni kuishi kwa mashaka katika maisha. Watu wengi hapa duniani ambao wanaongoza kuumwa, wanaongoza kupata magonjwa, wanaongoza kupata shida, changamoto na kushindwa kufanya mambo ya maana kwenye maisha ni wale watu ambao wanaishi kwa mashaka. Hawezi wakajituma kwa jambo lolote, wanahisi kwamba wao hawana uwezo, wao hawajabahatika kufanya hivyo, wao hawana nyota, wao yani ni wahanga, wana nuksi, wana mikosi. Ukiwa ni mtu mwenye mashaka ya kuogopa kujaribu na kufanya mambo ambayo yanatishia amani lakini mazuri kwa ajili ya kuboreshea maisha yako, basi utakuwa ni mtu wa kudharaulika. Ni kama vile kwamba ili umpate mwanamke mzuri, basi chukua hatua ya kumtongoza. Sasa ukiwa ni mwoga wa kutongoza, upate wanawake. Aidha unataka kuanzisha biashara, ukiwa ni mtu wa kuogopa kuchukua hatua, basi utashindwa na utaishi kama mtu wa kawaida na utadharaulika kila mahali. Lakini jambo la tatu ambalo nakushauri lizingatie, lifanyie kazi, hili litakusaidia sana, ni kutoheshimiwa na kuruhusu kudharauliwa. Wanaume wengi na wanawake kwa sababu tu aidha wamejiona hawana fedha, basi wanaruhusu kila mtu amdharau. Aidha kwa sababu ya hali fulani wanataka waingie kwenye mahusiano na mwanamke fulani, mwanaume fulani, basi wanadhalilika, wako tayari kupokea. Au muda mwingine ni kwenye maisha ya kila siku unaruhusu watu kukuzungumza vibaya, unaruhusu watu kukukanyaga hadi kichwani na kukufanyia mambo ya ajabu, na wewe unayaona na unakaa kimya. Kumbuka, unapokuwa unakaa kimya, hiyo ni hatari sana. Mtu anapofanya mzaha kwenye maisha yako, unaweza umpotezee kwa mara ya kwanza, lakini akirudia kosa lile lile, basi usilifumbie macho, lazima umpe kipigo. Yaani sisemi umpige kwa viboko au nini, lakini usilifumbie macho, mueleze wazi na mwambie hili jambo sitaki lijirudie tena. Tofauti na hapo tutaonana wabaya. Kwa hiyo usiwe ni mwepesi wa kukubaliana na kila dharau unayoipokea. Tofauti na hapo utadharauliwa, utakuta muda mwingine ndege watakuja kwenye kichwa chako, wanatengeneza kiota, wanatotolea pale mayai na wanayaangulia pale hadi watoto wanakuja kukua. Kwa hiyo usiruhusu watu kukudharau na kukupanda kichwani. Lakini jambo la nne ambalo lazima ulizingatie kwa sababu ni la msingi ni kuwa mtu mwenye madeni. Unapokuwa ni mtu mwenye madeni, hii ni hatari sana, kwa sababu madeni ni sumu. Madeni yanaweza yakuletee pressure, madeni yanaweza yakuletee msongo wa mawazo, madeni yatakufanya ukose amani ya kuishi hapa duniani, madeni yatakufanya watu wakutangaze vibaya na ukose sura na thamani hapa duniani. Kwa hiyo epuka madeni. Kama unachukua deni, jua nachukua deni kwa ajili ya kuboresha maisha yangu au kwa ajili ya kuzalisha kitu fulani, na hilo deni nina uhakika nitalipa kwa muda mwafaka. Lakini ukichukua madeni na ukashindwa kuyalipa kwa muda mwafaka, ukaanza kujidhalilisha hapa duniani, basi utadharaulika kila mahali na kupoteza heshima yako. Lakini jambo la tano ambalo lazima ulizingatie, lifanyie kazi, na hili litakusaidia kwenye maisha yako ya kila siku, yawe ni ya kimahusiano, kifedha, kibiashara au kokote kule kijamii, lazima ufanye kitu hichi. Usipende Kuvumilia kufanya kazi mbaya. Unajua binadamu aidha kwa sababu ya ugumu wa maisha yuko radhi afanye kazi za ajabu zisizomlipa, zisizompa maslahi, zenye manyanyaso, majungu, lakini kwamba kwa sababu tu basi anapata chochote kwenye maisha. Usikubali hivyo. Ndio maana nakwambiaje, bora kuliko kufanya kazi sehemu ambayo unapata manyanyaso, unadharaulika, unaonewa, unashurutishwa na kuonekana wewe ndo victim na mbaya. Bora tafuta kufanya kazi mwenyewe kwa kuanza hata kidogo na kile kidogo ulichonacho. Bora ufanye kazi ambayo ni ya hadhi ya chini, lakini unaisimamia, unajua baada ya muda fulani hii nitaipigania na itakuwa, kuliko kufanya kazi ambazo zina manyanyaso, kazi mbaya kama wizi, ujambazi, labda kujiuza, kufanya kazi ambazo ni mbaya, ambazo hazina heshima, zinakushushia heshima, ni mbaya. Bora acha, fata namna ya kuweza kuboresha na kufanya kitu hata kidogo, lakini kiwe na heshima cha kukutengenezea jina na kutoharibika kimonekano, kihisia, kisura, kimtazamo, watu wasikudharau, ili uzidi kufanikiwa, nyota yako izidi kung'aa na upate kibali kila mahali. Asante sana. Kama huja subscribe, nakuomba subscribe, like, share, comment, na uhakika hutojuta kuwa mwanadarasa wa darasa linaloendelea kila siku ya Mungu kwenye channel hii. Asante sana.